Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku ndege za kutoka nchini Rwanda kutumia anga lake. Kutokana na mzozo ambao unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya jamhuri hiyo ya watu wa Kongo imepiga marufuku ndege zote zilizosajiliwa nchini Rwanda kutumia anga lake. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua uamuzi huo na kueleza kuwa ndege zote za kiraia na za serikali zilizosajiliwa nchini Rwanda au kwingineko, lakini zenye makao yake nchini Rwanda, sasa zimepigwa marufuku kuruka juu ya anga ya DRC. Hii ikiwa ni kutokana na vita vya kichokozi vilivyosababisha vifo vya watu 3,000 huko Goma. Wachambuzi wa mambo wanasema hatua hii itakuwa pigo kwa Rwanda kutokana na ukubwa wa anga ya Kongo, lakini wakahoji ni namna gani serikali ya Kinshasa itaweza kutekeleza hatua hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa mwishoni mwa mwaka 2024 taarifa za Umoja wa Mataifa zilieleza kuwa Rwanda ilivuruga mawasiliano ya anga huko mashariki mwa Kongo na hivyo kuhatarisha maisha ya abiria waliopanda ndege za kibiashara eneo hilo. Hayo yakiarifiwa, mapigano yanaendelea kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwa sasa makabiliano yameripotiwa huko Ihusi wilayani Kalehe katika jimbo la Kivu Kusini, ambako nia ya waasi hao ni kuutwaa mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti wa Goma. Kadhalika, juhudi zinaendelea kutafutia suluhu mzozo huo. Siku ya Jumatatu, kufuatia ombi la maaskofu, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alikutana na wawakilishi wa Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kanisa Katoliki CENCO ECC wakiongozwa na Kardinali Fridolin Ambongo, na walijadiliana kuhusu hali ya usalama wa kibinadamu mashariki mwa DRC. Viongozi hao wa Kanisa Katoliki nchini Kongo waliwasilisha mapendekezo ya kumaliza mzozo huo walioyaita mkataba wa kijamii kwa ajili ya amani, ambapo miongoni mwa mambo mengine wanaitaka serikali kukaa meza moja na M23, jambo ambalo limepingwa vikali na serikali ya Kinshasa, ikiwataka kwanza viongozi hao wa kidini kukemea uvamizi unaofanywa na nchi jirani ya Rwanda, kama alivyoeleza Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Kongo. Alisema, kabla sijazungumzia hatua hii ya viongozi wa kanisa, ukweli ni kwamba raia wa Kongo 3,000 wameuawa katika mazingira mabaya. Hao walikuwa ni waumini wao, lakini hadi sasa sijasikia viongozi wa dini wakikemea hilo waziwazi, kwa sababu kama upo kwenye nyumba inayoungua, jambo la kwanza ni kufikiria namna ya kuzima moto huo. Kwa hiyo hatua yao ya kwanza ingelikuwa kukemea uovu uliofanywa na nchi jirani ambayo sote tunaifahamu. Hali ya kibinadamu inaendelea pia kuwa mbaya. Umoja wa Mataifa umesema watu 110,000 wamelazimika kuyahama makazi yao mashariki mwa Kongo baada ya M23 kuamua kuzifunga kwa nguvu kambi za wakimbizi. Kulingana na jukwaa la mashirika ya kimataifa yasiyokuwa ya serikali, uasi wa M23 mashariki mwa Kongo umepelekea kuhamishwa kwa takribani watu 500,000. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini ni kusihi tu mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.